Fahamu. So thank you all for coming, waandishi wote wa habari. Nipende pia kutambua uongozi wa TODA, wadau wa muhimu. Kwa hiyo tunashukuru kwa kufika, asanteni sana, na pia our social influencers, ambassadors na walioko meza kuu. Nikianza na GIGY Money, yupo pale Romy Jons, na kwa bahati mbaya Joti ana emergency, he was supposed to be here today, ana emergency, ana dharura ya kibinadamu, kwa hiyo amewakilishwa na Peter, ni manager wa Joti. Tuna kiongozi mwenzangu hapa Mr. Fahad, he's Faras. Okay, kwa hiyo tuko kama team. Malkiz pia ni social influencer wetu. Tuna social influencers wengi, kwa hiyo naomba niwatambue kwa ujumla wote, wengine wapo wamefika hapa, karibuni sana wote. Kuhusu Faras, kwanza ni kama alivyoweza kuintroduce kidogo social influencer mwingine ambaye ni MC wetu kwa leo Mr. Snash. Ni kampuni ya kimataifa. Makao makuu ya Faras yako Addis Ababa, Ethiopia. Faras iko Ethiopia, iko Somalia, iko Sudan, iko Uganda, iko Kenya na sasa tumeintroduce Tanzania. Tuna mwezi na nusu probably. Kwa hiyo kuna application mbili niziintroduce kwenu which is very important. Katika Google App, Play Store kwa watu wanaotumia Android na Apple Store wanaotumia iPhone wanaweza kudownload application yetu. Ziko mbili kwa users, watumiaji wana download application inaitwa Faras, ni kwa ajili ya watumiaji. Lakini kwa madereva sisi tumewapa jina maalum na wana application yao maalum inaitwa Faras Captain. Madereva wetu sisi wote tunawaita makaptain. Kwa hiyo wana download application inaitwa Faras Captain. Inajieleza jinsi ya kujisajili, ni rahisi. Inahitaji tu baadhi ya vibali kama zilivyo applications zingine, ni kisheria pia. Na tuwajulishe tu kwamba huu ni mwitikio wa investment kwa Tanzania, ni mwitikio wa rais wetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Tunamshukuru kwa kukaribisha investors Tanzania na tumeitikia wito wa kuinvest Tanzania, na that's why tunaona makampuni mengi yanakuja kuinvest Tanzania. Kwa hiyo tumshukuru pia rais kwa kukaribisha investors Tanzania. Kwa hiyo hizo application mbili kama nilivyosema, ni unique na sisi tuna advantages nyingi. Kwa madereva, first of all wajue kabisa dereva ukidownload application ya Faras ukikamilisha usajili wako ukakuwa approved, unapata Faras Miles 3000 ambazo unaweza kuzibadilisha kwa voucher. Huduma hii ya Faras Miles inapatikana Faras peke yake. Na kitu kingine ni kwamba madereva wote hatuwakati commission. You have to know this, very important. Yaani madereva tuna offer nzuri kwao. Unafanya kazi 100% pesa unaipokea kutoka kwa mteja ni ya kwako, hatuna commission. Kitu kingine tunacho unique ambacho tunawapa fursa madereva kupata abiria wa aina tofauti tofauti. Kwa mfano, imezoeleka hii app to app trip ambaye ni application to application trip. Hii trip ni wewe mteja una application yako, una request usafiri, dereva aliko karibu na wewe anakufuata, anakupeleka kwenye destination yako. Lakini tuna trip zingine ambazo ni strength kwa Faras. Kuna initiate trip ambaye anayo kwenye application yake dereva, ana uwezo wa kuanzisha trip kokote, mtu yote anaweza kuingia kwenye usafiri wake, badala ya ile mabishano bana, mimi naenda sehemu fulani, hana app, wakabishana kuhusu pesa, hapa 10,000 hapa 8,000, unaweza kuanzisha tu trip bana, na application ya Faras. Ukianzisha trip inamwambia tuandike destination na namba ya simu, basi anaweza kumpeleka mtu kwenye destination yoyote kwa kutumia application, hata kama huyu mtu hana, hata kama mteja hana application. Kwenye application yetu ya dereva kuna trip ya mwisho ambayo inaitwa dispatcher trip. Hii dispatcher trip ni imekuja kuleta revolution kwenye hii industry ya online transportation. Ni kwamba tunaenda kuwagusa mpaka watu wale wote ambao hawana smartphones watakuwa na uwezo wa kuiaccess application yetu. Unaweza ukashangaa mtu mwenye kitochi anawezaje kuiaccess application ya Faras? Ni rahisi. Kuna namba ya simu ambayo sasa tutaenda kuiadvertise, iko inaanza kutumika probably next week. Inaanza kutumika.
Hii namba ni special number, ni free toll number, mtu yote anaweza kuipiga aka request usafiri kokote alipo. Nitolee mfano, wewe uko Kinondoni Morocco, unataka kwenda Posta, una kitochi chako, simu yoyote, hata kama una simu yako smartphone hauna bando ama una application yoyote, anaweza kutumia hiyo usafiri wa kurequest kutumia namba hiyo ya simu. Akipiga simu ofisini, kuna call center inapokea namba yake, anasema mahali anapokwenda, anatumiwa usafiri, anapelekwa mahali popote anapokwenda. Just by making a phone call unaweza kuaccess FARAS application ukapata trip. Kwa hiyo hizo ni advantage nyingi nimeweza kuzitaja za dereva kuwa na application yetu, na pia kwa abiria tuna faida nyingi. Mojawapo ni kwamba abiria pia ukidownload application yako unapata miles 3000 unazawadiwa, unai-unlock baada ya kupata angalau trip moja ya kilomita 1 au zaidi, unaipata ile FARAS miles 3000, unaweza kuibadilisha kuwa voucher. La pili ni kwamba kila trip utakayofanya kama mteja wa FARAS utapata discount ya asilimia 15. Na la tatu, hii ni muhimu sana, tunakurudishia asilimia 10 ya kila pesa utakayotumia kulipia usafiri wako wa FARAS kama mteja.
Hii inahusiana na nyinyi ama kuna mamlaka nyingine ambayo inahusika nayo? Madereva wamekuwa wakicomplain sana kuhusiana na makato. Wanakuambia hawa wanakata kiwango kikubwa sana, inakuwa haitulipi 10,000, just imagine unakatwa asilimia kadhaa, mafuta nini, hailipi. Sisi tumekuja hatuna makato. Je, hili tatizo ni tatizo ambalo liko chini yenu, na kama liko chini yenu mna plan gani?
Okay. Kwanza niseme nawapongeza sana FARAS kwa the way walivyo introduce. Mwanzo nilivyojitambulisha nikaongea kwa ufupi, nilisema tunachohitaji ni win-win situation.
Yes.
Na the way walivyo introduce, wameintroduce kwamba wako kwenye win-win situation. Wanamjali dereva na wanamjali abiria pia. Wanatoa promotion kwa dereva, pia wanatoa promotion pia kwa abiria. Hilo nawapongeza sana. Ambao ni rahisi sana kwa sababu madereva applications zimekuja nyingi kwa sasa hivi, lakini kila dereva wanasema wanakuja tu lakini hawajui jinsi ya kuwateka abiria. Lakini nimefurahi na nimeipenda FARAS kwa sababu FARAS wanatafuta pia njia ya kutupatia sisi abiria. Ni vizuri sana. Jambo lingine ambalo nimefurahia pia kwa FARAS, FARAS nimependa sana na ni kitu ambacho abiria wengi wanapenda kampuni wafanye promotion, lakini promotion isimguse dereva. Nimefurahi na nimependa FARAS kwamba promotion yao wanaitoa kwa abiria kwa kupitia mfuko wao wenyewe, hawawapi mzigo dereva. Kwa hiyo hicho kitu ni kitu ambacho madereva watakipokea vizuri na naamini watafanya kazi na FARAS kwa amani na furaha tele.
Asante sana, asante sana. Ndio maana FARAS tuko hapa. Sasa waandishi wa habari, time yenu najua mna ya kwenu. Tuanze na GIGY. Kama mna maswali, GIGY unaweza kuongea chochote, wakaja wakapata nafasi ya kukuuliza chochote kile. Yeah.
I'm ready when you're ready, guys. Introduction. Naitwa GIGY Money. Mi naitwa Gift. Almaarufu GIGY Money, ni balozi au influencer wa FARAS and I'm very proud. Kama unavyoona nimevalia na green na mpango wa kuuza gari kwa sababu nina ofa ya kupanda farasi whole month, baby. Any question? No question. Oh, Romy.
Mi naitwa Romeo George. Nafahamika kama RJ the DJ, Romy Jones. Mimi kikubwa ni furahi tu kuwa mmoja wa familia ya wanaFARAS. Kwa sababu pia wapo watu wengi, lakini mpaka nimechaguliwa mimi ni inaweza kuwa ni nafasi ya kipekee. Kwa hiyo yes, from now on ukitaka kujua zaidi kuhusiana na FARAS unaweza ukaingia kwenye Instagram page yangu. Yes, utaona mengi zaidi kwa sababu nitakuwa naitangaza mara kwa mara. Yeah, thank you so much.
Habari zenu.
Salama salama.
Kwa majina naitwa Peter Welbert Mkoba. Ni manager wa Joti.
Lakini nipo kumwakilisha Lucas Lazaro Mhuvire ambaye almaarufu kama Joti. Joti ni ambassador wa Faras International au Faras. Kikubwa tunamshukuru Mungu kwanza kwa kampuni kubwa kama Faras kutuamini, lakini pia kuona kwamba tunafaa, tunaweza tukafanya kazi na Watanzania wote. Hivyo tupo hapa kuwakaribisha Watanzania wote. Mwenyezi